Kweli?
Hii ndio mali yangu, hata una haya.
Nakwambia kweli. Kule ulikuwa Nairobi, kule Nikwambia nenda urudi kule ulikuwa Nairobi.
Mimi siwezi toka na hizi vitu na siwezi toka hapa kwako. Sikia nikwambie.
Si nikwambia njia ndio ile.
Ongea ukweli. Hakuna mimi nilikupigia simu nikakwambia nitumie fare, sina fare ya kurudi.
Njia ndio ile. Kule ulikuwa nakaa, naenda kwa kaa kweli.
Ukakataa. Na wewe?
Na mimi nilikaa hapa peke yangu.
Kila mtu
Nitaondoka hapa na mboma zangu. Sitaki. Nitaondoka hapa, sitaki mboma yako, ondoka.
Usipeleke.
Hapana.
Zai, ni watu wakaa wanaongea.
Abu afande, unajua ni askari.
Ondoka hapa. Ondoka, ondoka, sitaki, naondoka, ondoka.
Achana na mimi.
Ondoka, ondoka. Tulikuwa nakaa na wewe Nairobi. Ondoka, hapana, wacha.
Mzee.
Hapana, mzee mtamtandika.
Mzee. Mzee. Sasa unaingia na unajifungia ndani.
Sitaki kuongea na mtu.
Kala inde tupo, kala yu tumele, mweka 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 kala yu. Afande. Sasa ulikuwa niuliza ni nini? Hiyo mlango nikaa peleka nini? So yes, my cameraman alikuwa niuliza ni nini imefanya nikimbia home haraka hivi. Mimi nikakwambia we twende tu, nitakuelezea tukiendaga. So na nimekuja nikifikiria hiyo mambo yote. Kwanza kabla sijakuongelesha, wacha kwanza nisalimie watu wangu, alafu ndo nikwambie kila kitu, si ndio? Yeah. My people, my great people. Welcome to Ukambani. This is Makueni County. Cameraman, I hope umewaonyesha huku kote. Umewaonyesha vile Makueni iko. Actually sijataka kurekodi na huku kwingine kwa sababu nimekuja unyo unyo, yani teke teke, yani haraka haraka. Yani speedy speedy. So hii kitu imewaka, eh? Imewaka, iko on? Ama iko off?
Off.
Oh, ina neno, acha tu nini? Ni wash. So my True K family, issue yenye imetokea hapa ni ati kuna like mzae na madhe wameletana juu, unaona. I know this is not something like I was supposed to record or show you things like this. This is much better ingekuwa privacy, but you know, I've been visiting different families and I've been recording everything. So as long as I want it to be real, ama if I want to keep it real, I'll have to be just nisibangue, nikubangua ama nikubagua. Acha nizime hii gari kidogo, nisibague. So right now nimetoka Nairobi direct mpaka hapa, and a bit a little, acha niwa explain story yangu, like story ya kwetu. Si ni wasee tu tumetoka, yani we've been trying, eh. Personally, like, kwa life ya kwetu, maybe naweza kasema God ni mimi mostly alibariki sana kidogo. Wengine pia, okay, mi natoka katika familia ya watoto sita, mi nikiwa kama fourth born kwetu. My first sister alioleka, the second one akago missing for a period like of 1 year hivi plus, but God is great. We found her, she was safe and sound, but I still have her videos. Whatever was happening there, I just recorded and never posted them. I still know that time yake ikifika, wakati ata feel free kuelezea watu, atajielezea. She was in a very toxic relationship, marriage I mean. She was like, she angeonda, angetoka nje na nini na nini, but God is great. Alisharudi home. I think you've been seeing her in my videos. That is True K Family channel. So right now, I know this channel is not for family issues, more especially on my side, but I'll have to post this because, you know, inaniforce.
Naharakishwa kweli kweli, naharakishwa kweli kweli. So my dad ambaye alituzaa tukiwa sita, like they separated long time ago. We were raised by our mom as a single mom. Akafika until mimi personally nikamaliza shule, and wakati huo wote my mom just wished to get a land here in Makueni where she can settle. So when I was about to get one for us, she told me to hold my horses, yani nitulie kidogo. Sijui kama hiyo hold my horses hapa maanisha nitulie kidogo, si? But anyway, so akaniambia like somebody approached her, akamwambia he's also late in marriage na he could like I would like to make her bibi yake. So that's all. As a parent, she came, she told us, and we were like, it's okay if you want to be that to. So it has been like five, almost 5 years right now. Is it five? No. Kama miaka ngapi? Mbili ama ni tatu? Mbili, yes. Like 2 years down the line. I think ni tatu. Tatu can be. So tuseme tu tatu guys, eh? Ama mbili, almost tatu. So wamekuwa na lot of chaos, wamekuwa wakitangu kuja huku, anarudi anakuja Nairobi kule kwangu, anakuja huku, anakuja huku. So this time round alikuja huku last week and amekuwa akinipigia simu, oh, mzee anamwongelesha vibaya, anamwongelesha vibaya. So jana usiku akaniambia amemfungia nyumba, hataki aingie ndani. Aya, leo asubuhi akaniambia amemtolea vitu nje, anamwambia aende. So I had to rush here to confirm whatever is happening. And actually I know you might judge me a lot, but I'll have to do this. Sa nafikiri unajua, umesikia kitu kyote nimeongea hapo, si ndio?
Yeah, nimesikia.
Na sikuwa nimekuexplainia sana tukikam. Imewaka poa.
Yeah, imewaka poa.
Sikuwa nimekuexplainia sana tukikam. But how do you feel it? How do you what which kind of an advice? Unaona afande? Okay, which kind of enough advice maybe?
Twende tuwasikize. Tuwasikize tusikie nini iko issue.
Najua ni wazai.
Sawa, unajua huwezi fukuza wife hivi na hii village. Hii ni story ya kuita pia chief.
Area chief.
Yeah.
Yeah, that's very true. Wacha tuende basi.
Ama nyumba kumi, mko na nyumba kumi huko?
Huku mostly ni chief. I think kuna nyumba kumi. Siku kunakuwa na nyumba kumi, si ndio? Mzee wa nyumba kumi. I don't know. So ni funga hiyo mlango vizuri, yako haijafungwa vizuri. Yes. So cameraman, ingia hapa. Teke teke. Mr. Guy. Ama nikusaidie kufungua mlango? Naweza kujifungulia. Sitaki ukate hiyo kamera. Nataka tuende hivyo wote. Songeni hivi ya. So, Mr. Fandi. Thank you manze kwa kunia company. Najua a lot is happening right now. Pia kwako. Like hii ni time unge take maybe ya kuheal. Yako ina moto yako pia. Hebu ni boost kidogo. Juu naona huko wananitafuta. Wacha ni boost kidogo hapa. So the thing is, I have to do this. Unajua sasa sisi kule kwetu tulikuwa tunaishi side ya Kalawa na huku sasa ni Makueni side ya Ngoluni.
Ngoluni.
Ngoluni, yes. So Ngoluni ama ukisema ukienda Wote. Wote ndio inajulikana.
Ah, Wote najua.
Ushaenda Wote?
Ah, lakini okay, inajulikana. Kitu nashangaa ni kuko dry bana.
Huku? Ah, hii kwani wewe acha ujinga wewe. Hii awande na wewe unasema nje. Uone nini ngilini yote hii?
Hii yote ngilini hii yote yuioni apande na wewe wachanga hizo. Yeah, so I'm glad. Let me just I'm glad that nimefika huku, lakini I don't know what is going to happen. Mi sijui. So bro, acha nikuulize swali. Hawa sasa wamekuwa wakibishana na kusumbuana for like almost 5 months. Wamekaa kama 3 years na like 5 months of those 3 years it was like total chaos. First of all, when my mom was aliachwa na mzai ama waliachana na mzai, like kulinini kitu kubwa ilifanyika. Just sitaki tufike, ni boma iko pale. Sitaki tufike kama sija nini, sija ku explain hii mambo. Like alikaa hivyo like after kuachwa na wife yake. So alikuwa amekaa for almost 10 years, more than, akiwa single kivyake. So do you think this thing gonna work ama wakae tu wazee, according to you?
Itawaka, itawaka. Watu ni kukosana, kukosana ndio kusikizana bana.
Itawork? Yeah.
Watu wakosane alafu after that ndio msikizane.
Yeah.
It's part of understanding each other.
So hapa guys, umetengeneza hii boma hapa like just like one year, hata one year ijaisha, some months. So huku ndo home, afande kwetu. Wacha nifungue mlango sijui.
Kama nikufungulie.
Ah, utaweza?
Ah, ama watashangaa huyu ni nani anakuja kufungua gate.
Na upate mzae amejamu yake yote. Hiyo ni so there is somebody, kuna mtu alisemanga ati oh, sijui nimejenga sijui nini na nini na nini, you know, naambia never judge mapema kabla. Sikuwa itaka kuonyeshana kwetu, ilikuwa kwa siri, lakini wacha pia nyinyi muone, you are my family, kwani iko nini? So kale ndo kanyumba kwanza nimejengea madhi ako kadogo. Ukiangalia pale kando, ile kando pale, hizo ni matofali zinaendelea kutengenezwa. Nilikuwa nataka kujenga tena, kuanza kujengea watoto sasa, ndo niingie sasa nianze kujijengea. Wacha tuache huku juu vita inaweza kuwa maybe, lakini hakuna, sinaona kumetulia. Yeah, acha tutulie hapa hivi tu kwanza tu, tupimie tuone ni nini kinaendelea. Hey.
Ay.
Kwani kwa hebu tushuke. Hebu tushuke tuone ni nini kinaendelea kwanza. Cameraman. Cameraman. Twende, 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 twende. Twende. Shuka, shuka, shuka. Afande.
Ah.
Si ufike kwanza tu kwanza watulize. Kwani si tumepata wametulia ama?
Hakuna kutulia huku.
Hey. Mam, ni chao ndege na vinende. Eh?
Ondoka hapa.
Mzee ni chao na vinende.
Toka, sine sani mtuma akaenda Nairobi akaenda mchezo hapa. Lete. Toka.
Ah, mam, ni nini sasa? Ah. Mzee.
Aki, lete.
Ni nini sasa?
Sinaona mama, utaondoka utaenda tutakuchapa.
Shida iko wapi? Askari. Ah ah. Mzee, mzee.
Tumia kidogo.
Mzee, tafadhali.
Acha ujinga. Kwenda huko.
Mzee, ni nini?
Acha.
Mama, kwani ni nini kinaendelea?
Ah, sikia. Nilimwambia nilimtuma Nairobi na mtuma ndio kwa ndazi.
Hey.
Kwani ni nini? Si nyinyi ni watu wazima.
Watu ukae na kwanza
Mzee, mzee, nyinyi ni watu wazima.
Ah, nilipiga simu kuje. Ah, waisikia mchezo yake hapa.
Kwa
Kulikaa Nairobi za yote.
shida iko wapi kwani?
Kwa sababu sasa niwe na bibi nimtue Nairobi kala yake pekee yako rembo.
Eh? Ah, ah,
Anashinda tu kuteta zawadi, anashinda kusema mimi nimeenda Nairobi, nimeenda Nairobi.
Aende shweti ujinga. Kenda dia ba.
Kwani nilikuwa nimeenda kwa baraka.
Hapana, hapana, acha nini?
Tulia mzee tuongee.
Kwa mpole, kwa mpole.
Nilimtuma Nairobi.
So acha tukae tuongee.
Nilimwambia Nairobi, akaenda Nairobi kwako.
Mzee. Ah.
Analeta mchezo hata nilimtuma.
Sasa
Anasema kwa sawa tu mundu ngatuma mundu ile nguluba. Haija hapana hapana.
hebu
Anashinda kuteta zawadi.
Hapana hapana.
Ngoja kwanza nieleze.
Nitakutandika. Sasa ndio Nairobi kwako na nilikuja nikana nani hapa?
Wacha tujaribu kuongea.
Nilikuwa na Nairobi mwaka mzima Nairobi.
Anashinda kuteta, kuteta kila siku,
Hapana, hapana.
Okay.
Mchezo kama hiyo.
kila siku.
Wakati alikuwa anakuja Nairobi, si wewe ndio ulikuwa umemtuma huko?
Tangu nikuje.
Nilikuwa nimemtuma aende akasema aende kupeleka watoto shule na kukaa Nairobi miezi 5.
Eh.
Alikuwa anafikiria nikaa na nani hapa?
Okay. Sasa okay, issue imekuwa ni ya Nairobi kukuja.
Unaleta
Si Nairobi, wacha nikwambie tu.
hapana, analeta kwa nyanya. Hapana, sitaki mchezo wewe pesa hapana, sitaki.
Anashindia kuteta kila siku, kila siku anateta akisema nimeenda kukaa Nairobi.
Hapana, hapana.
Na anajua, wacha kuongea, wacha hata mimi niongee, wacha hata mimi niongee.
Ni mchezo anataka kwangu. Unataka kama wewe.
Ah.
Wacha hata mimi niongee.
Wacha ongee tusikie.
Kila siku anashindia kuteta.
Ah, sema, sema, sema ni no usari kutuma unaleta.
Kila siku anashindia kuteta, anasema nimeenda Nairobi.
Hapana, hapana.
Nikiwa Nairobi nilikuwa najaribu kumpigia simu, ashiki simu.
Hapana, hapana.
Nikijaribu kumpigia simu, ashiki simu.
Sema kweli, sema kweli, sema kweli. Sema kweli.
Baadaye venye nimekuja hapa ndio nimekuja nikapata.
Unaona kweli hapana, unaleta wewe tumemwita ngio.
Hapana, nimekuja nikaambiwa ako na bibi, ako na mwanamke. Bebe mtu mkate hata baba.
Hapana, hapana. Nakwambia wewe hapana, hapana.
Sasa, ngoja.
Okay.
Mzee, hata ungetukaribisha kwa
Sasa
Hapana.
nyumba, kwa boma kidogo, habari yako lakini.
Nzuri.
Ah, mimi naitwa Oliver.
Unaitwa Albert.
Ah, hata hasira, punguzeni hasira, watu ukawa waongee bana.
Mzee, unajua kuna haja ya kugombana na tunaweza ongea, mama.
Ah. Yeah.
Eh?
Madhe hata kulia.
Tungesikizana, tuelewane, tujue shida iko wapi. Mzee, shida iko wapi haswa according to wewe?
Mimi
Mahali penye umekosewa kabisa ni wapi?
Huyu nikisema kweli, nimpatia pesa aende apeleke watoto shule.
Mm. Mhm.
Na kuenda hapo ndio alienda Nairobi.
Mm.
Mwezi moja mbili tatu nikupiga simu nikamtumia pea akuje na akakata. Hakukuja.
hakutuma, acha kudanganya, hakutuma, acha kudanganya, leta hiyo simu sema, hakuna
Ah, nilituma hata uliza hata. Ah, wewe wacha nituma wewe
Kwa hivyo
kitu ulituma.
mchezo.
ulimtumia fare kuja na akakataa.
Hakuna.
Akakataa, anakafanya.
Wakati mzee, si turudishe vitu ndani tuongee.
Wacha turudishe vitu ndani kwanza, alafu tukae chini tuongee.
Tukae chini tuongee.
Eh?
Si nikutumia pesa ukakataa. Wewe kuja.
Oh, mzee.
Nakwambia ongopa Mungu. Ongopa Mungu, acha kudanganya.
Ah, hapana, hapana. Siwezi hata siongei na hapana wanawake saa yote, hapana wanawake wote ni wa kufanya kutanganana.
Hakunitumia, kusema ukweli hakunitumia. Hakuna mwanamke mzuri, hakuna mwanamke mzuri, pia wewe uko mbaya, pia wewe uko mbaya.
Hapana, unatangana sitaki si utaki kuletea mimi uongo.
Sitakubali na sitaenda, sikudanganyi, sitaenda.
Hapana. Hapana. Kama kuna vitu yako imebaki hapa, kuna kitu imebaki hapa, hakuna, yote ndio hii. Chukua yote. Hakuna kama hata hapana, si nakwambia kweli.
Hata una haya, hii ndio mali yangu, hii ndio mali yangu, hata una haya.
Nakwambia kweli. Kule ulikuwa Nairobi unaenda kwa kule kuna Nairobi.
Mimi siwezi toka na hizi vitu na siwezi toka hapa kwako.
Nikwambia nenda urudi kule ulikuwa Nairobi.
Sikiza nikwambie, ongea ukweli.
Si nikwambia njia ndio ile.
Hakuna mimi nilikupigia simu nikakwambia nitumie fare, sina fare ya kurudi.
Njia ndio ile. Kule ulikuwa unakaa naenda kwa kaa kweli.
Ukakataa. Na wewe
Na mimi nilikaa hapa peke yangu.
ulikuwa unakaa peke yako.
Si nilikuwa peke yangu.
Ulikuwa unakaa peke yako.
Nitakaa hapa peke yangu.
Ongea ukweli, au unakaa peke yako.
Nilikuwa na wewe.
Ndio unafanya nifukuze. Si tulipanga sauti nilikuwa nafanya biashara.
Hata sasa nitaoa mwingine.
Si tulipanga nilikuwa nafanya biashara.
Nitaoa mwingine, nitaoa mwingine.
Utashinda ukioa, utaoa mpaka lini?
Nitaoa saa ingine.
Siendi, siendi,
Sawa, simwe. Hapana.
Sasa mzee,
siendi.
Hapana, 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 hapana.
unajua
Siendi.
Hapana, hapana.
ukishinda ukisema hapana, haitasaidia.
Hapana.
Hakuna mahali itasaidia hapa. Mngekaa chini kama wazazi. Unajua nyinyi ni
Yeah, mnaongea.
Hakuna, tumeshajaribu. Nimemjaribu ya wiki yote. Najaribu kumpembeleza, najaribu kumwelezea kila kitu. Ako juu tu ananiambia niende.
Usiende ujinga na utanganyi.
Siku nyingine nimerudia pale hivi ati akapeleka vitu vyote nje.
Upunguzie na ndio unaenda Mtabi kwani nimezaa mwambia mara mingi huyu.
eh.
Nimezaa mwambia mara mingi. Akienda anajibana. Anajibana. Kama mdhembo ni mbaya, huyu wanawake mbaya sana.
Kama mdhembo, hata una haya ukisema kama mdhembo.
Mbaya.
Na wewe mwenyewe ndio mwanaume mzuri.
Oh, mbaya. Nilikuwa nafikiria nini wewe? Hata
Hakuna kitu kama hiyo. Siendi.
unacho zangu za yote akili yangu natoka na.
Siendi. Wewe mwanaume, sikiza nikwambie, kuna watoto wawili wako shule. Mimi naenda kufanyia kazi huko, niwalipie. Ulilipia mtoto mmoja, nao wengine ulikuwa unafikiri watalipiwa na nani?
Hapana. Hata kusema kweli wewe mwanamke za yote anafikirianga mwanaume.
Wewe umewalipia. Wewe umewalipia, ongea ukweli. Mimi siendi, si hakuna mahali naenda.
Kusema kweli kama hii. Hii vitu yako hiyo
Siendi hata kushinda kusema vitu vyangu. Siendi.
kuna maana nichukue hiki.
Siendi, sitaenda. Achana na vitu vyangu, achana na vitu vyangu.
So unapeleka wapi?
Siondoke hapa karibu na
Siendi, wewe ngoja kidogo. Kila mtu aongee, kila mtu aongee.
hapana, nitaondoka hapa na mboma zangu. Sitaki.
Naam.
Mzee,
Nitaondoka hapa, sitaki mboma yako, aondoka.
usipeleke.
Hapana.
Mzai, ni watu wakaa wanaongea.
Unajua si Ebu afande, unajua ni askari.
Ah.
Ebu afande jaribu umuongeleshe tusikie.
Mzai, watu kaa alafu kama hii, kitu kwa mtu atoke.
Ukishinda kumpembeleza huyo mzee ndio mbaya. Ongea naye vile unataka. Juu mzee hata asikizi mtu, asikizi hata nishaambia kila mtu hataki kusikia, hataki kusikia.
Unasikia wanawake, si unaona anaongea mbele ya wanaume? Eh? Si mwanaume. Na kwa sababu unajibana huyu ni mwanaume.
Mimi kwako tulipanga aje?
Umesikia akitoa apande.
Kwanza ongea ukweli.
Si umesikia na apande. Mimi nanyamaza. Na unaleta hiyo mdomo yako kubwa.
Sikiza, tulipanga aje?
Kilia akili akili akili, nyamaza nyamaza.
Hapana. Ndiyo sasa kile maneno kweli, nikiwa maneno kweli, mimi nitanyamaza kwa
Nyamaza nyamaza nyamaza. Nyamaza. Nyamaza, sikize kwanza, sikiza. Nimesikia.
Aya. Afande, ebu ongea kidogo.
Kitu kama hii mnakaa chini mnasikizana. Wewe unasikia malalamishi yako tano.
Na nyinyi ni watu wa Nairobi. Hiyo ndio shida kubwa.
Eh, ndio shida.
Kwa sababu unajua mwanaume hawajui kukaa peke yake.
Mm. Yeah.
Na kaanga peke yake na mwanamke kule anakaa yeye, eh? Na mimi nikaa hapa nyumbani.
Mm.
Nikaa hapa nyumbani, nikimpigia simu saa nyingine anakata.
Nikisema alo anakata. Na unafikiria hii ni mchezo? Na mchezo anacheza na mimi. Ndio kwa sababu nimetoa hii vitu, simtaki aondoke akakaa kule.
Ongo, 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 sikati simu.
Ataondoka, sio nikwambia nyamaza.
Sikati.
Nimekwambia nyamaza sasa tulikuwa naongea wanaume.
Lakini si madha alikuwa kwako ama? Oh, nilikuwa nasikia unasemaje?
Hiyo time wakati alikuja Nairobi alikuwa kwangu. Na sasa mzee nilikuwa nakupigia simu na naongea na wewe. Kwani mbona mambo imekuwa shida hivi? Mbona kuna shida yeye kuja kukaa huko hivyo?
Ni kusikiza watu, ni kusikiza watu, si ati ni hivyo.
Hapana, hapana.
Anaenda tu anasema bibi anajua venye tulipanga mimi na yeye, sisi wawili.
Sina kwambia wewe mwanamke asikizi wa si au hata unafikiri hao ni watoto? Wewe amezaa kuwa mtu mkubwa. Hebu sikia vile anaongea. Umesikia vile anaongea?
Ni sawa, hata mimi sikusupport yeye kukaa huko, lakini at least alikuwa anataka nimwekee ka biashara ili pia anisaidie kulipia watoto shule.
Hmm?
Si mnajua vizuri, na wewe ubaki huko uangalie nini, uangalie zile ng'ombe, mbuzi na nini.
Hmm?
But pia nilikuwa namwambia kila wiki at least pia kuwa anakuja hapo naangalia. But mimi nilifikiria mlikuwa mmepangana. Kwani akikuja huko mko mmepangana kabisa kukuja?
Hapangana nani na huyo ni mtu muongo. Ni muongo za hiyo ni kupiga simu.
Ni mwongo.
Si hiyo ni nifika pika nakata. Eh? Hakuwa ananieleza kitu.
So wewe sasa kumfukuza unamaanisha nini? Vile unataka umemtolea vitu nje.
Aenda akakaa kule anakaa na nipaki hapa peke yangu, alafu naweza kuwa mwingine. Na ni wanawake usianaenda kule kwa hapana, simtaki.
Hebu jiangalie kichwa yako ukisema nasa wa mwingine.
Wewe ndienda, nyamaza. Nikwambia hivi sitaki.
Siwezi nyamaza, wacha nikwambie, wacha nikwambie ukweli.
Hapana, nimekwambia nyamaza.
Na si hata mimi nipewe nafasi niongee, si hata mimi nipewe nafasi niongee.
Ah, nyamaza. Ni wewe nyamaza, nyamaza. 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 Ah, wacha sawa.
Lakini si hata baada hii kurudisha vitu ndani baada ya kufukuza nani at least kuangalia.
Sikiza mimi, hata mimi
Basi huyu ni mwanamke wa kufukuzwa. Unajua wanawake siku hizi ni wahongo.
nipe nafasi hata mimi niongee.
Eh.
Hata ukienda kwale wako nyumbani karibu na wewe, utasikia wewe.
Mm.
Hapana, nikwambia huyu ni mtu muongo.
Mm.
Huyu ni mtu muongo. Sasa aliniambia anaenda shule. Sasa anaenda Nairobi. Kupiga simu anakata. Kupiga simu anakata. Nikaa na mtu si wapande kama sikuongopi kitu ni kukaa isika hapo sote.
Eh.
Pa mahali pamoja. Siku hizi unaona vile pande sikikaa hapa hivi pande.
Ha.
Si hapo. Ndio aondoke na vitu yake. Kama kitu kimepaa kidogo ataondoka naye.
Eh.
Sema.
Ha.
Unajua sasa hata hizi si ni pilo, kumaanisha viti zake ziko wapi za hizo pilo zenye unamtolea mzee?
By the way, hii ni pilo ya viti.
Hii ni nini? So hata kama ni kufukuzana,
Ah.
Hmm?
mnaangalia vedha ana chief, vedha ana sindu ingi cia maana cia kwika nini mzee?
Mm.
Kwanza sikiza, huyu mzee unajua, nipe nafasi hata mimi niongee.
Hebu nakwambia. Hapana. Ah.
Huyu mzee aliniambia mimi mwenyewe ni biashara, hata yeye mwenyewe anajua. Na mimi nikamwambia mimi nasomesha, niko na watoto, mimi nasomesha. Akaniambia haina shida, haina shida, utakuwa ukifanya kazi Nairobi, na mimi nang'ang'ana nyumbani, nyamaza.
Ni uongo, unakuwa na mtoto, unaongea unatangana mimi. Ah, unatangana mimi.
Mimi umeniambia ni nyamaza pia na wewe nyamaza.
Hapana.
Mimi nitakuwa nikifanya kazi, natuma pesa, hata hii shamba mimi nalimisha hata akiwa hapa. Na napeana kibarua, nafanya kila kitu. Sasa huyu mzee venye nimekuja badala nipokee vizuri nikiwa Nairobi, si tulikuwa tunaongea, nikijaribu kupiga simu unakata simu.
Na Nairobi unaenda kufanya nini? Nairobi? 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 Hapana, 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 hapana. Si ni uongo.
Si mimi nilikuwa nakata, mimi ndiye alikuwa anakata simu.
Hata siku hata muangalie vile anapaa.
Najaribu mimi kila asubuhi, kila asubuhi, kwani navaa aje?
Hafanyi kazi. Eh? Hafanyi kazi.
Na wewe acha madharau ndogo ndogo.
Sina mimi
Acha nikwambie mzee, mimi nimejaribu, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, lakini wewe hutaki kusikia.
nimesaa kujipanga. Nimejipanga, ninipangie. Ya.
Wewe bangi takweka bangi takutana, wewe bangi takutana.
Unaona vile anapanga? Eh, dawa mwingine.
Na basi kama amejipanga kwa kuoa,
Hapana, najipanga, eh?
Lakini tufanye hivi.
tutapelekana kwa chief. Hakuna kuoa tena, hakuna kuoa tena. Sikia nikwambie, mimi ninakwambia ukweli. Ndio ile mambo tulikuwa tumepanga, si ndivyo unanisikiza?
Eh?
Au nisikizi, wacha kusema eh.
Eh? Hebu ongea. Eh?
Tuya bangu, twabangi hata, twabangi wawika kala bamusi.
Hata. Hebu nikwambie.
Na kwangi thokoma, na thokoma ngeta kila ngwere na kuzo vya mali la bamusi. Hivyo ndivyo tulipanga.
Ndio
Sasa umeanza kuleta mama ati mimi nimekuja na kila kitu.
ujinga, ukamba.
Nikileta kila kitu unaanza kusema ati nitoke niende.
Eh? Eh? Eh?
Ha?
Eh?
Ni nini una? Ni shida gani unapatanga?
Eh? Eh? Eh?
Ni shida gani sema? Ni shida gani unapatanga?
Hebu sema uongo wote umalize. Ongo, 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 ongo. Umalize uongo.
Hakuna ongo,
Mzee
Uongo, onga.
hakuna ongo, hakuna ongo. Si uongo, ni ukweli.
unasema ni uongo.
Si ni uongo, si anaongea.
Ni ukweli. Hivyo ndio vitu mtuli.
Aliondoka hapa Tuesday. Akasema Nairobi. Nairobi hapa akasima simu. Saa hii ndio anasema na nilimwambia anaenda kulipia watoto shule.
Wewe unaonekana kama mtu alikuwa na shida.
Anaenda kulipia watoto shule.
Kama siku mimi nakujali.
Ndio akaniambia iko Nairobi. Sio naanza kutangaza. Kwa sababu nimesikia mtoto wako amekuja. Sasa nakuambia mwende, wende, wende ubaki hapa nyumba.
Niende wapi? Niende wapi?
Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Unajidanganya mwenyewe, unajidanganya. Siwezi enda.
Ukataenda Nairobi, hiyo Nairobi.
Siwezi enda. Na kama nitaenda, na kama nitaenda,
Hiyo Nairobi.
Mzee sasa hii.
Na kuna kitu yake unataka hapa?
tutaharibu kila kitu. Na kama nitaenda tutaharibu kila kitu kwa hii mboma.
Mzee.
Siendi,
Ah.
Mzee.
siwezi enda.
Eh?
Sasa niulize.
Acha nifunge hii nyumba.
Eh.
Ah, wacha.
Sasa mtaumizana.
Mzee.
Ah.
Eh.
Mtaumizana mama.
Mzee.
Kwani ni wake? Kwani ni wake?
Wacha, mama.
Hana kuya.
Mama,
Hakuna mimi.
Wacha nifunge.
mama, mama, acha tu.
Hapana kwani hapana kwenda.
Wacha tu hata akifunga watu ni kusikizana.
Mama, acha tu. Acha tu afunge. Acha tu afunge.
Watu ni kusikizana.
Acha tu muelewane.
Sitaki kama mtu hapa ndani.
Eh. Eh.
Sasa unafunga nyumba ya nini?
Mzee, sisi hata ungefanya tukae chini tuongee hii maneno tunasuluhisha.
Hata usunge, tumetoka all the way kutoka Nairobi mpaka saa hii tunafika hapa.
Kwani shida inaweza na hata maji ya kunywa tukunywe kidogo.
Hata saa hii ulikuwa unanipigia, mlikuwa mnavurugana tu hivi bado.
Hata ni wiki mzima tukipurukana, kwani ni saa hii?
Mzee, mzee.
Kila siku anashindia hivyo, kila siku anashindia hivyo.
Hata tungekaa chini kuongea bana.
Na kwani ana inye imeva kwani ama utete ama
Wazee huongea.
Maikwenda
kwani.
Hata ni lazima ukuje tuongee lazima wazee kwa sababu.
na nyama ya ni manuwe ni wa maikwenda, hawamsikizi kabisa. Hawataki hiyo maneno.
You know, hata si unaona mimi ananifanya mimi na kichwa yangu karibu kuruka. Kwa sababu si unaona hata ninachia akili ikienda pale nyuma mbele. Kwa sababu ubungu si hata anafikiria ubungu.
Okay, amekudanganya nini mzee? Unajua pia tuelewane.
Si unaona hata ukisikia, si unaona wanawake.
Ubungu ni uongo.
Acha hii.
Oh.
Acha pale wewe mtoto wangu.
Ah.
Wacha hii. Wacha hiyo mwanamke nisikizane ama nichape ya akuwe salama. Nitamchapa, nitakuchapa ningo uko nawe.
Unajua mzee sasa huwezi chapa.
Nitamkunja mkono ya.
Unajua sahi sasa unajua sasa huwezi mchapa mbele yangu.
Nikamtandika, nitamtandika. Ujinga yake anafikiria wanaume ni wajinga, sio mimi.
Hata una hayo kunitukana mbele ya watoto wangu.
Mimi sio wanafikiria mimi mwanamke.
Yaani huyu ni mzee aina gani?
Unafikiria mwanawake?
Ananitukana mbele ya watoto.
Hapana, hapana.
Hata ana imagine kama sasa ananitukana mkiwa hapa. Hebu fikiria mkiwa hamyuko. Tunavurukana hapa, hata mimi ashaniangusha hapa. Nikapingirita mpaka huko. Na hata ana huruma kabisa.
Mzee, si kitu kama hii mnaitanga watu mnasuluhisha.
Akisa yake yote ni kushinda akiteta, akitukana, akisema tuondoke kwa hii boma, boma ni yake.
Si tu kuanza kurusha manguo nje.
Boma ni yake aje? Nimejenga na yeye, tumefanya kila kitu na yeye.
Naita hata ndugu yako kama uko na ndugu ama hata mzee wa mitaa useme shida zako. Si hivyo tu ha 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 unarusha nguo nje.
Hataki, anasema boma ni yake, atafanya vile anataka. Ukimwambia kuna serikali anakuambia hata yeye ni mwana serikali mkubwa. Mtashindia hivyo hiyo maneno. Ningefanya nini? Si lazima nipigie watoto wangu simu wakuje ndio tuongee.
Unaona vile nakaa. Ha? Unafikiria hata hii nimepanga serikali, nikapanga serikali ndio nikakuoa.
Kufanya serikali gani? Kufanya serikali gani?
Nikakuoa ukavaza watoto. Na watoto kapeleka shule na shule kwa sababu kwa shule Nairobi.
Hata unanga hayo kidanganya. Ulinidanganya aje?
Nairobi.
Ulinidanganya utakuwa ukilipia hao watoto wamebaki wawili.
Ah. Hapana, Nairobi hiyo Nairobi. Hiyo Nairobi imechokeza mimi.
Hao watoto unawalipia wewe?
Hii Nairobi.
Hao watoto ukipeana nusu unasema hii ingine unafikirianga inatoka wapi?
Hiyo Nairobi. Utaenda kufanya kazi na utarudi.
Hii ingine unafikiria sitaenda.
Utarudi. Basi utaenda.
Siendi, siendi. Siendi.
Ukiondoka kidogo hapa.
Hawataondoka.
Nitachoma hii mbitu. Hii wewe nitaichoma.
Uchome nini? Uchome mali ya mtu, uchome mali ya mtu.
Ukikataa nitaichoma.
Wewe unacheza, hujui kama kuna serikali mzee.
Ha?
Haujui. Kwanza mimi narudisha vitu zangu ndani.
Nitaichoma. Hapana, usinguze. Nakwambia kweli usinguze.
Mimi nazirudisha ndani.
Mama ungeacha tu hapo kwa sababu
Sinaambia mtoto wako.
Huyo mzee ana madharau mingi, ana madharau mingi, wewe kubali.
Hata tukae chini tusikizane.
Wewe ukiona mimi
Sinaona
tungekaa tu
nikifanya hivi,
kuna jambo tunaweza tatua.
chini, tungekaa chini.
ukaa na nani?
Ona, tafadhali.
Huyu si mzee wa kukaa chini. Unafikiri atakubali?
Ambia, sinaambia mtoto. Sinaambia mtoto wako.
Ona.
Ambia mtoto wako, sinaambia mtoto wako. Hata madharau unaendelea ndio na hapana, sitaki.
Tukae tu chini tufanye twekale nthi tunekenda tunene ndeto icio nthi.
Ndienda down. Ndienda down, ndienda down.
Mose, nasi tunenganite ndaia. Twekale nthi tunene ndeto icio nthi. Tukae chini tu tuongee.
Kainganda ya acha kusema acha kusema huyu mzee hawezi rudi nyuma.
Tukae chini tuongee bwana.
Ni mara ngapi nimekupigia simu nikikuelezea? Huyu mzee anafaa kwenda hata ndani afungwe. Juu yako na masharti nyingine haijaonekana. Hawezi sikiza mwanamke saa yote, yeye anajifanya yeye ndiye ako juu. Yeye ndiye ako juu. Tutashinda hiyo maisha mpaka lini? Si ati ni kuna kitu anakosa, mimi nang'ang'ana vile naweza. Sema ukweli. Mimi sipeani pesa za kibarua, sikupei, sikutumii. Sikutumii, nataka kukaa bure Nairobi tu peke yangu. Hatuongei, wewe ndio nakataa kushika simu. Sema ukweli. Ni nini?
Ubongo hiyo. Uongo.
So mzee wewe in short umesema uongo.
Ubongo, ubongo.
Uongo ni uongo.
Ubongo, ubongo ni uongo.
Sasa mnajua leo mnajua hiyo maneno yote
Uongo, ubongo, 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 ubongo.
Umeanza
tumeanzana.
Ndienda ubongo.
kujifunza kidogo.
Hebu niwaambie ukweli.
Ah.
Hiyo maneno yote tumeanzana sasa. Aliamka asubuhi akavaa hivyo. Nikamuuliza, sasa unavaa ukienda wapi? Akaniambia mimi naenda kwa bibi yangu. Nikamuuliza bibi yako mgani? Nitakuonesha. Na mimi nikamwambia na mimi nafaa na mimi niende na wewe, niende na yeye.
Nitamuoneza ni aniletea mchezo. Ah, nitaenda kuona.
Nikamwambia na mimi nafaa twende. Na nafaa hata mimi twende.
Nitakuonyesha huyo mwanamke.
Si ndio akanipiga tukiwa pale, nikakimbia. Akanirusha nikifika hapa.
Ah.
Akaniambia wacha nikuoneshe. Si akapita kwa nyuma akaanza kutoa hizi vitu. Nikarudisha akatoa tena. Kila siku tunashindia kugombana kungomana. Hebu jiulizeni, huyu mzee akivaa hivi ati anaenda kuoa.
Kwenda Nairobi, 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 kuthi Nairobi, Ilobi, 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 Nairobi, Nairobi.
Oni ndo awambie ne kathukuma.
Hapana. Ah, hapana.
Kwani ulisemaje? Ni ulikubali, si ulikubali?
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Ah, unachokeza mimi akili. Oh.
So, afande, hii kesi aje?
Tukikaa chini tuongee mzee. Wachani hii maneno mingi, hata hizi vitu zikae hapa, tunaona kuna kitu tuende tukae pale tuongee.
Muongee na nani? Huyu mzee hatakubali. Hakuna kitu anakubali.
Tusikie venye kunaenda. Unajua ni maneno ni watu wanakosananga na kusikizana. Kukosana ndio ni njia ya kusikizana bana.
Siwezi
Mpaka
Hakuna watu wakosanangi.
enda niache kitu hapa. Hizi kuku nitabeba kama atasema niende. Nitabeba kila kitu. Sitaacha kitu. Huyo mwanamke alikataa kuja kukalia mali yangu, siwezi.
Na mwanamke kuwa na aende na kuku.
Siwezi. Siwezi, nitaenda nazo, nitaenda na kila kitu, nitaenda na kila kitu, hakuna kitu nitaacha.
Eh? Kuku za nani? Kuku za nani?
Vile nilikupata, tulipata tukiwa wawili.
Nikakule uga? Eh?
Nitabeba kila kitu, ukubali hivyo.
Eh?
Hiyo ndio ananipigia kila siku.
Hiyo sauti yako kubwa, sauti yako kubwa naleta kubwa sana.
Nitabeba, nitabeba.
Ah, nyumba kwangu eh? Hii sauti kubwa ndio naletanga kwangu. Eh? Utuma nini ndiye ndawe? Ngura mara mingi. Toka hapa. Nimekwambia ondoka hapa.
Mzee, ongeeni bwana.
Hii vitu yake moja ni moja ni ngapi?
Mzee, mzee.
Hapana. Si nikwambia hapana, hapana.
Sina kwambia tukae chini tuongee kama
Ah, huyu wacha.
Tukae chini.
inaweza.
Hapana, hapana. Ah, wacha.
Wachana na hii maneno.
Tafadhali.
Ujinga hii. Nitakutandika wewe.
Mzee.
Hapana, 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 hapana.
Mzee.
Wacha, wacha. Ni ngapi hapa? Moja, mbili, tatu.
Mzee.
Mzee, unajua nini?
Ah, wacha hii. Wacha nipeleke. Hapana.
Mwache hii maneno bana. Unajua sasa nyinyi mnaanza kunikasirisha.
Ni hesabu hii ni hesabu.
Mzee.
Kwenda.
Sasa unafanya nini?
Nenda
Unafanya nini?
Mzee, sasa ni nini una?
Hapana, wacha.
Mbona una ai, hey, mom. Mom, mom please. Hey.
Hesabu zote.
Sasa.
Kwa huyo mtu
Mom, mom.
mchana, unajua vizuri mimi nimejenga, nimepata huyo mzee kwa kaka nyumba. Sasa nimejaribu tumejenga nyumba mpaka hii tumejenga.
Mzee, mzee, please, please, please mzee.
Ona vile kuna tabia mbaya mzee, tunashindanga hivyo.
Mzee, mzee please.
Sasa
Ona.
Nimeshinda.
Mzee.
kama hivi ndio nini unaanza kureact hivi?
Sasa
Sasa mchezo wewe.
Sasa huyo mzee ananga haya, ona vile anafanya kama mtoto.
Ama ni huyu jamaa tuende
eh? Huyu jamaa tunaweza mpeleka ndani.
Hapana, sikia.
Unajua saa eh.
Unaona kaka nyumba? Kaka nyumba ndio nimpata na kaka nyumba. Tukang'ang'ana tukang'ang'ana, ona sasa ile tumejua nimeshajenga ndio ananifukuza. Kweli hata kama ni wewe unaweza kubali. Hata kama ni wewe. Hii sio sheria.
Mzee, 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 mzee please.
Ngoja nisizikwe ya mtu.
Please, please mzee.
Ah, ngoja.
Mzee. Mzee please.
Nitakuchapa. Ngoja.
fanya hivi wachana.
Please.
Ah, wacha, wacha, wacha nimalize kazi yangu.
Ah ah.
Sasa kazi gani?
Wacha, wacha nimalize kazi yangu. Hapana. Hapana. Ah.
Unajua unapigana na nani? Oh, huyu jamaa ningebeba pingu tuweke huko.
Oh, si aondoke hapa karibu na mimi. Sita, hapana. Sitaki mchezo hapa.
Ha?
Mzee, mzee, mzee.
Hapana. Hapana, hata mimi nimechoka, nipeleke.
Sasa huyu.
Sasa hii itasaidia na nini?
Hey. Hey.
Hii itasaidia na nini?
Mam, hakuna mtu unaweza hata ita mwenye anaweza ongea naye.
Mam.
Hakuna wana mabradha zake wote wamekataa tukiongea maneno. Wanasema ni kitu amezoea. Mimi nitafanya nini? Amezoea, amezoea, ona hata ananga haya. Tumeshindia hiyo kubishana, kubishana kila siku. Huyo mzee sikumpata na chochote. Nilimpata bila kila kitu.
Najua hiyo yote mama.
Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana.
Hiyo najua, hiyo najua.
Sasa nimejenga hii nyumba ndio anaanza kunifukuza. Anadanganya tu na mwanamke mwingine. Na kama tu mko hapa mtamuona. Anadanganya na mwanamke mwingine, anamwambia nimejenga, anaenda kusema hivyo. Amejenga, amefanya kila kitu.
Kitu mzuri hata tuite chief juu hawezi fukuza nani. Unajua nini hii? Hii nani si polisi wa DCI tudealingi na vitu kama hizi.
Ah.
This is personal. Lakini sasa ukiita chief atakataza because kitu kama hii, kama madhe ndo amefanya akajenga nyumba hivi, hawezi mfukuza.
Actually mimi ndo nimejenga. Yeah.
Ah.
Yeah.
Ona, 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 ona.
Ni investment yako.
Unaona hizi manguo nilipata zikiwa chafu, mimi nang'ang'ana za kila siku tangu nikuje.
Yeah.
Mzee,
Hata anaongea na mpaka Masai
Naendelea tu na kumng'ang'ania.
unaona nini?
anaongea hapa. Eh?
Hawezi fukuza mama hivyo kwa boma.
Ah, ngoja. Hapana, ngojeni.
Na alikupata hivyo mkaanza maisha hivyo.
Ah, mezani hapana, hapana.
Eh?
Nimesema aondoke.
Hauwezi, haiendangi hivyo.
Jamaa aondoke kabisa hapa.
Eh?
Ah, kuna kitu amebaki. Ah.
Hapana, wala ananitandika mbele yenu.
Ah, nitakutandika. Ndio bado nitakutandika.
Unajua ukimtandika hiyo ni criminal offense tayari inakuweka.
Heri uniue, heri uniue, heri uniue, siendi mahali, heri uniue.
Ah, mzee, mam tuacha.
Heri uniue. Acha niue, acha niue.
Tushafika.
Mimi siwezi acha mali yangu ishe ende bure, siwezi.
Tushafika. Ah ah. Tushafika. Hapana, tushafika hii tutashughulikia.
Siwezi.
Wacha kwanza tu afanye kenye anaona ni mzuri anafaa afanye.
Eh, mzae. Mzae. Kwa mbona uko na hasira hivyo?
Mzee, unajua kuna serikali. Kwani ni nini? Hapana.
Anakabaka katika yani, lakini hiyo kwa katibu utiwo.
Nilipata Nairobi tu ndio inakusumbua.
Wapoa wanawake wa hii ndio akamua akangite.
Ama ni mpango yako?
Oh, akani ngite oh umbwa hii uma oh.
Ah, usitukane mamangu mbele yangu.
Oh. Oh, pole pole pole.
Mzee, nakupea heshima lakini hiyo
Pole pole ni.
Anakwanga hivyo, si ati ni kitu ya Kila kitu unafanyanga lazima ufanye hata wakati
Pole pole poleni poleni poleni.
Naweza
ukinini.
Wacha niwaulize samaha. Ah, nimeombea nisamee na wewe unasema hii mdomo yako wacha.
Kama tuende na madhe Nairobi, huyu tumwache kama amekaa ndani kidogo kule Maragwe.
Unajua huyu ni askari, tunaweza akakuweka ndani tu mara moja. Lakini kama unaona hiyo ndio kitu ya maana unaweza fanya.
Unaingia tu hapo wote, unaingia ndani kidogo.
Si ukubali. Ona sasa utafanya uingie ndani waanze kusema ni mimi.
Ondoka hapa. Ondoka, ondoka, sitaki, ondoka, ondoka.
Ah, achana na mimi.
Mzee.
Ondoka, ondoka.
Mzee.
Tulikuwa nakaa na wewe Nairobi. Ondoka, hapana, wacha.
Mzee, mzee.
Hapana, mtamtandika.
Mzee, mzee.
Kutoka wapi?
Mzee.
Hey.
Sasa
Sitaki, hapana.
unaingia na unajifungia ndani?
Sitaki kuongea na mtu.
Hey.
Sitaki kuongea na mtu. Naongea na nani?
Hey.
Yaani si ulikuwa na wewe Nairobi? Nani na wewe Nairobi?
Siwadanganyi, hata ashanifungia hivyo nikalala hapa nje na tulikuwa tu wawili.
Sitaki, sitafunga nyumba yangu. Hapa Nairobi, nendeni hapa.
Anajifungia kwa nyumba, hiyo ndio tabia zake. Akanifungia nikalala hapa usiku wote.
Nendeni hapa.
Najaribu kumuita mpaka akalala kabisa.
Sitaki.
Sasa sawa, ngoja nikuulize mzee.
Sitaki. Ndo aende. Hapana, siendi, sitaki.
Sasa acha nikuulize swali.
Nimefunga, sitaki, nimefunga.
Eh.
Muongee na nani? Hapana. Hapana.
Hey.
Nimesema hapana, ndienda. Nalea.
Mzee, nataka tuvunje mlango.
Unataka nini?
Mvunje na nani? Ni ya chuma, ni ya chuma, ni ya chuma.
Unajua tukienda tunaenda na wewe. Kwa hiyo nafikiria chuma haiwezi vunjwa.
Hii.
Hey.
Ah.
Ni wewe umeijenga.
Vunja vunja hapa.
Ni wewe umeijenga.
Ah, mama,
Fungua.
Hata achana naye, achana naye. Kitu naweza hey.
mama, achana, achana. Fanya aje?
Kwani
Sitaki. Nimechifunga, niko kwangu nyumbani, niko kwangu
Twende kwa chief. Ona,
twende kwa chief.
nyumbani.
twende kwa chief.
Kitu mzuri, acha tuende kwa chief.
Twende.
Ni nyumba kwako, ni nyumba kwako nyinyi.
Ile mazo ya hiyo wana yuti wa hiyo wa mwite biru tanizie.
Ah, enda, enda, enda bio. Una unakuwa ande.
Ni ndoka na wewe unaona ukweli ndi.
Ndio enda, ndio kwenda. Nenda, nenda.
Sawa.
Wewe.
Lakini ujue mzee hujafanya kitu ya maana.
Ngite.
Unanitusi mimi?
Ati unatukana?
Umbwa. Ngite.
Eh.
Umelewa wewe?
Funga, ngite, ngite, ngite. Ngite.
Ah, sawa basi, wacha basi.
Kitu huku unapata ni wapi bwana?
Twende kwa chief. Twende kwa chief.
Hey.
Lakini ujue tunakuja hapo tu saa hii. Afande huku, huu wote hata mama anaweza kukuambia mimi ndo nimefanya nini, sio nini juzi tu. Unaona hii tulikuwa tunataka kujenga nyumba ingine hapa kubwa yao. Sasa umefungua? Eh? Sasa mbona unakataa ukinini tukiongea? Tena anafunga.
Hey. Maisha.
Hii ni shida tupu, hii ni kila wakati, kila wakati asi ati hakuna kitu sitoi. Hakuna kitu.
Kama tufanyaje? Kama tunaweza mweka ndani. Kwani iko shida?
Ah, unajua sasa si lazima nini? Usi cooperate.
Lakini sasa unajua pia mimi.
Ah, unajua mami, najua hali yako venye iko.
Ah.
Ah.
Oh, si ati ndakosa hata kwa nikifika wote siwezi kosa mtu wa kusaidia.
Mama. Eh, lakini wacha tuende kwa hiyo area chief.
Ah.
Tuone vile mambo itakuwa. Sawa?
Ah.
Ni vile mambo itakuwa. Alafu tuone. Mama.
Ramsi mbele.
Ligava. Yeah. Yeah, tuende. Guys, eh? Eh. Umeona vile kumeenda. Na tu kufanya venye tutaanza tutahave kufanya. Tuende. Hii sasa ndio imenileta huku Machakos. Ikawa nilikuwa na afande akaniuliza naenda wapi na haraka hivyo, nikamwambia nakuja huku ushago. Akaniambia ndio ametoka hospitali, alikuwa anatoka hospitali, bibi yake pia amemtukana, amemletea shida huko, so akasema wacha tukuje anipeleke anilete. So kumeenda venye kumeenda. I hope things gonna be better. Ukiangalia ko kanyumba kako pale ko ndo tumejenga tu juzi, hata akajamaliza hata miezi 3. Tulikuwa napanga kujenga tena, tulikuwa nataka kutengeneza boma hapa and imekuwa venye imeenda. So let's believe in God that everything will work out. Okay? Mashida kujia mtu, mtu pitia mashida. So let's keep supporting this wonderful channel. Be blessed.
The only support you can support, remember, is by subscribing. So don't you forget to subscribe, okay? Acha tuende kwa nini? Tuko chief, tuone vile kutaenda, alafu I'll update you. Be blessed. Twende.